Ni Sanga Media TZ ama Sanga Media Tanzania, na hapa tupo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na hapo nyuma wapo wachezaji wa Simba Sport Club kujiandaa na mazoezi yao ya mwisho kwenda kucheza mechi yao ya mwisho ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Stade Malien. Na hapa kama unavyoona wachezaji wa Simba wanajiandaa kabisa vizuri kwenda kupigania pointi tatu muhimu za hatua ya makundi, licha hata kama akishinda mchezo huu atakuwa anatimiza alama zake tano na pia atakuwa aende hatua ya robo fainali na itakuwa tukutane tena mwakani. Lakini kesho majira ya saa 1 usiku mchezo wa kukamilisha kundi utafanyika hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa na mazoezi ya mwisho yanaendelea. Wanaume wanajiandaa kwenda kuwakabili Stade Malien kutoka nchini Mali. Tazidi kuendelea kukupa vitu mbalimbali kupitia hapa Sanga Media Tanzania, na mimi mtangazaji wako naitwa Karimu Mkali. Acha nikupe vitu vilivyo bora siku hadi siku. Naam kabisa. Mwonapo Rushendelek Anthony Mligo, Simba mweusi Jonathan Sowah, Nabi Kamara, Suleiman Mwalimu kabisa kabisa, bwana Mwangosi mwenyewe, ndugu yake na Sihio Sanga kutoka Mbeya huko Mwangosi, Triple C mwamba wa Lusaka, unamuona pale katulia napata tizi safi kabisa, naam kabisa. Ino Luemba msajili mpya wa Simba Sport Club, Mohamed Bajaber naye yupo kabisa Kibabage kama unavyoona Yuzo Boy Kagoma, Elie Mpanzu naona kule, kina Elie Mpanzu akina Duchu, Anicet Aula, nao wote wapo kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wao wa kesho wa mwisho wa hatua ya makundi. Narudia tena, licha hata kama ukipata matokeo ya pointi tatu, Simba ndio itakuwa mwisho wa safari na itakuwa tukutane tena mwakani, maana atakuwa anatimiza alama zake tano. Ila wanajiandaa vizuri, maandalizi yanaendelea. Unamuona hapa Alassane Kante akileteana kidogo masiara na Yusufu Kagoma. Kumbushe tu hii ni Sanga Media Tanzania, Sanga Media TZ. Tunazidi kukupa vitu bora siku hadi siku. Vijana tuendelea kufanya kazi. Mambo mazuri kabisa. Naam, naam. Bado maandalizi yanaendelea kwenda kuiwinda kesho hapo Stade Malien, kwenda kuwawinda Stade Malien. Mambo mazuri. Kesho uwanja huu ndio utaenda kuamua hatima. Kesho uwanja huu ndio utaenda kuamua hatima, maana mchezo wa kesho unachezeka mtu aliyefuzu na ambaye bado hajafuzu, lakini mechi ya Petro pamoja na Esperance ni mechi ya kwenda kuamua nani atashika nafasi ya pili katika kundi hilo. Ni mara chache sana kuiona Simba ikiishia hatua hii ya makundi Katika kampeni zake za CAF Champions League and CAF Confederation.